Kujitutumua. Naomba hapa nitangaze rasmi kwa mara ya kwanza, sijui baada ya miaka mingapi, hiyo tutatafuta historia, sijui baada ya miaka mingapi, serikali kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya timu ya taifa. Sasa nyinyi watu wa michezo mtatafuta historia, mara ya mwisho ilitengwa lini? Lakini kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge kwenye huu mwezi Juni, bajeti kuu ya serikali, ukienda kwenye component ya michezo, ukishuka ndani, ukiingia ndani zaidi kuna vifungu. Sasa kwa sababu mimi sikuja na cheki, nilikuwa sijajiandaa. Naomba leo nisitaje ni shilingi ngapi, lakini confidently kabisa kwa mara ya kwanza serikali nayo, unajua sisi serikali tuna ile style ya kama hapa nimekuja mgeni rasmi, si ndio? Nimepiga suti na nini, ukiondoka kweupe. Tunatoka tunaenda kwenye mazoezi, tunatembelea wachezaji, unafika hotuba ndefu na nini, tunawaamini, tunawapongeza, unaondoka mweupe. Kwa mara ya kwanza this time around, vijana mkiniona nimekuja mazoezini, mjue nakuja na kitu. Kwa hiyo serikali pia ni partners. Serikali pia ni partners kwa msingi, ukiacha ulezi na nini na hayo mavyo mengine, kwa sasa tunakwenda kuwa pia financiers wa timu yetu ya taifa. Ni timu ya nchi, ni identity ya nchi. Kwa hiyo tumewekeza na sisi kiasi fulani kitasaidia. Kama ni biskuti sio mbaya. Maana Mark kanitisha bilioni 3. Sasa mimi ndo nimeanza anza kwa sababu ni mara ya pili hii. This is your second time, eh? So mimi nafikiri nisitaje kwa sababu umenitisha. 3 billion is bigger. Kwa hiyo mimi niseme tu nimetenga kitu, hamwezi kukosa chakula kizuri, kuku kidogo, ukavuta biskuti, matunda na juisi. Hicho ndicho nacho wahakikishia. Kwa hiyo mwisho kabisa niwatakie kila laheri kwenye maandalizi ya mechi yetu ya kirafiki, nafikiri na Burundi tarehe 11. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa wote uwanjani tukawashangilie. Niwaombe Watanzania wote popote mlipo, pia shamra shamra huko mitaani, mitandaoni ziwepo. Tuwape moyo vijana, tuwape sapoti. Na kwa kweli ningeomba ile siku ya mechi kila Mtanzania aache shughuli yake, twende pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeupa jina kubwa la mzee wetu kiongozi aliyofanya jambo kubwa, twendeni pale tukawashangilie. Lakini ukienda uwanja wa Taifa pale usiruke ukuta. Maana nyinyi Watanzania nao mnaniangusha. Usianze mishemishe za kutaka kwa kupenya. Tukachangie mapato pale, ni sehemu pia ya kusaidia vijana wetu kuendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nafikiri niwaalike, lakini kuna N-card mkate, tumeweka mfumo wa kisasa pale, mapato yameongezeka sana, yanarudi kwenda kusaidia michezo. Asanteni sana, nimefurahi kuwaona na washukuru sana.